إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwatal iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni muweka sheria ameiweka sheria ya Kiislamu ikiwa na mpangilio wa hali ya juu kabisa, akaipamba sheria ya Kiislamu kwa mapambo ambayo hayajawahi kutokea katika sheria zilizotangulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kulifikisha hilo akamtumiliza mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa ndiye mbebaji wa amana hiyo, aifikishe kwa waja wake, waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume kutumilizwa akalisimamia jukumu hilo, amana kuifikisha vile alivyopewa kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliyoyapitia nadhani tunafahamu sote mtume wetu Muhammad, mabalaa na misukosuko na mitihani yaliyomkumba katika kufikisha dini hii, hakuna Muislamu asiyejua. Mpaka mwisho wa masiku yake ndio sasa yuiaga dunia, akahusia nyasia tofauti tofauti akiwa katika Hijjatul Wadaa. Aya ikateremka ya kufunga maneno ya Mwenyezi Mungu, ikiwa ndio aya ya mwisho, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Mwenyezi Mungu akawa ashakamilisha, Mtume Muhammad akafikisha mpaka roho yatoka. Mtume sallallahu alayhi wasallam asimama kwenye msimamo wa umma wake, washikamane na yale yale anayoyataka Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpaka lahdha za mwisho. Anajifinika sallallahu alayhi wasallam, akiinuka anatoa nyasia, anarudi tena analala, anajifinika, akishtuka anatoa nyasia. Miongoni mwa nyasia hizo akasema, umma wangu we, shikamaneni na viwili, mimi naondoka. Cha kwanza kitabullahi, kitabu cha Mungu, wa sunnati, na sunna zangu. Mtume akaliwacha hilo likiwa ni jambo ambalo latoka kwa Mwenyezi Mungu likiwa wazi kabisa. Sasa mimi leo kwenye khutba ya leo, ikiwa ndiyo khutba ya kwanza kwenye msikiti huu, nataka tu kuambia ya kwamba Mtume alipoileta dini hii, aliileta hii dini ikiwa na sherehe tatu ama idi tatu: Idul Adha wa Idul Fitri wa Yaumul Jumua. Idul Fitri inakuja baada ya Ramadhani. Idul Adha inakuja kwa mnasaba wa haji, na idi ya kila wiki ambao ni siku ya Ijumaa. Kila wiki inakuja siku ya Ijumaa ambayo ni Sayyidul Ayami fil usbu. Kwa hivyo zimekuwa ngapi idi? Tatu. Mbili zinakuja kila mwaka na moja inakuja kila wiki. Al-Allama Ibn Uthaymeen katika sherhe yake Ash-Sharhul Mumti' ala Zadil Mustaqni, juzuu ya 5 kurasa 111, asema walaysa fil islami idun siwa hadhihi al-a'yadi thalatha, hakuna katika dini ya Uislamu sikukuu ama idi kinyume na idi hizi tatu. Walaysa fil islami idun, asema mwanachuoni huyu, hakuna katika dini ya Uislamu idi siwa hadhihi al-a'yadi thalatha, mbali na hizi idi tatu, kisha akazitaja Idul Fitri wa Idul Adha na Yaumul Jumua, ya kwamba ndizo idi za Waislamu na ndizo idi alizoziweka Mungu tukafikishiwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa ni hivyo, itakuwa idi zote zilizobakia ni idi ambazo si za Waislamu, bali ni idi za wasiokuwa Waislamu, watu ambao Mtume Muhammad ameishi kutaka sisi tutofautiane nao. Tuulizane maswali. Idi tatu, birthday imetoka wapi? Mother's Day imetoka wapi? Father's Day imetoka wapi? Anniversary Day imetoka wapi? Jiddo Day imetoka wapi? Na Ammo Day imetoka wapi? Humfululizo wa day day, mtume wake nani hizi day? Aliyotoa maneno ya kwamba watu wafuate hizi idi ni mtume gani? Lazima mshangae, kwa sababu hatukuzoea sisi kwamba idi ni tatu. Hivyo hata kunambia kuanzia mimi khatibu mpaka mtu wa mwisho, hakuna watu wa birthday hapa, wako tele Sheikh, kuanzia khatibu mpaka mwisho kule. Kama si birthday yake mtu, ni ya mkewe au ni ya mtoto wake, na atie hasara chungu mzima. Kwanza kwa haraka haraka, kwanza keki kilo moja ni shilingi 3,000, hiyo imekwenda. Mbali na nguo atakaovalishwa yule mtoto na rangi zitakazopakwa na vibofu, rumu imekuwa kama rumu ya kiganga, rangi sampuli sampuli. Mbali na DJ atakayepiga ngoma ataletwa pale, mbali na gharama nyingine. Kwa uchache birthday ya mtu ikitumika pesa kidogo ni 7,000 8,000 inakufa. Lakini kuna swali moja nataka kuwauliza. Za birthday watu wanazo pesa? Nauliza hili swali kwa sababu mimi hupenda kuzungumza kisha kitoa mifano ambayo twapitia sisi ili tubainikiwe ya kwamba tumepotea vibaya sana Waislamu. Tumetaja Idul Fitri, sawa? Twajua sote tunatakiwa utoe zakatul fitri, ndivyo sivyo? Twajua sote utoe zakatul fitri. Zakatul fitri ni kilo ngapi? Kilo 2.5, fanya kilo 3 za mchele.
Kwa haraka haraka, hisabu ya haraka, vyakula vimepanda 1200. Kwa hivyo kila mwaka wewe watakiwa utoe 1200 ikiwa ni jambo la dini alilokuja nalo Mtume. Suala ni wangapi wanaotoa zakatul fitri? Weka kando, atakwambia korona imeharibu hii, yategemea na mwenye uwezo. Lakini huyu huyu ambaye asema yategemea mwenye uwezo, miezi miwili ikimalizika atapiga makofi ya birthday na azime mishumaha, mtu mzima. Pesa za birthday watu wanazo. Hii ndio husababisha yani mtu akaona sijui sisi tuna Uislamu wa vipi. Sasa haujawekewa hakika wewe, umewekewa hakika na mtume wako. Unapozaa mtoto wa kiume mbuzi wawili, mtoto wa kike mbuzi mmoja, sawa? Mbuzi wawili fanya ni 10,000, 5,000, 5,000. Mtu atashika kitwa, lakini amesahau ana birthday yake 5,000 itakufa, maana keki na mengineo 5,000 ya baba imekufa. Mwaka huo huo kuna birthday ya watoto wake kama watatu, ni 5,000 tano nyingine hizo zimekuwa ngapi? 20. Mtu huyo huyo ana mkewe, mwaka huo huo mkewe atasherekea birthday yake, ana 5,000 nyingine, 25,000 kila mwaka zafa. Hakuna korona imeharibu biashara, hakuna maisha magumu, hakuna lolote. Lakini ikifikia sasa ni hakika, atakuwa mufti, atakwambia wajua, tumesikiza darasa mbua hata mtu akawa mzee waweza ukamfanyia tu, haina neno hii. Mbona birthday hufanyi mtu akishakuwa mzee? Ni kila mwaka watu wafanya. Haya yamekuja yote misingi ya dini ambayo iliyowekwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye Idi na sherehe, watu wameziweka kando. Sasa mfululizo huyo ni baba, mke, watoto. Ukija Mother's Day na anniversary na mengineyo, Allahul musta'an. Tumesahau Waislamu, kama tulivyotangulia kwamba Mtume mpaka yuwafa Waislamu, mtume wetu mpaka yuwafa, nyasia zake ni umma wake utafautiane na Mayahudi na Manasara. Anajifinika kinuka, anaambia ya Aisha, laana Allahu alyahuda wan nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida. Mtume anawalani. Hii yote ni nini? Kututhibitishia kwamba kaa mbali na hawa watu. Ndio pupa lake Mtume maisha yake yote. Kwenye masala ya ndevu alisemaje? Wekeni ndevu, khalifu liyahuda, tofautianeni na Mayahudi. Mwisho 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 kabisa, kuna zaidi ya ibada. Ibada pia Mtume hataki tuwe sawa na kufar na mushrikun na Mayahudi na Manasara. Twajua sote katika saumu ya Ashura tunafunga tarehe 10 Muharram. Mtume alipofunga akasema sisi kwamba ni aula kwa Nabii Musa kuliko nyinyi, akaambiwa hii ni siku Mayahudi wanaitukuza. Akasemaje Waislamu, sisi tuko dunia gani? Sisi humwandama mtume gani? Mtume Abdalla ule wa nchi jirani. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwakani tutafunga 9 na 10. Malengo nini? Malengo tuwe tofauti na Mayahudi. Sasa ikiwa mpaka kwenye ibada Mtume hataki tuwe sawa na Mayahudi, leo tizama Waislamu tunavyojiweka sambamba na Mayahudi na Manasara. Jumapili iliyopita Waislamu wamekaa mstari mmoja na Mayahudi na Manasara katika kusherehekea maneno ya kufru wanaoitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, na sisi kutokujielewa tukatoka na masherehe na magari. Mtanisamehe kwa sababu mimi japo ni mgeni kwenye huu msikiti, lakini hujaambiwa ati kwa kuwa ni mgeni usiseme haki. Ama msikiti huko hivyo sidhani. Madamu qala ta'ala na qala Rasulullah, unazungumza Atakaye kufura tafura, atakaye kupasuka tapasuka, lakini usawa ushasemwa. Siku hiyo kuna watu walitia pesa kweli kweli, watu wa uraibu dunia nzima siku hiyo walitia pesa kweli kweli, kwa sababu watu walikwenda kuweka oda za kikweli kweli, na makoteji yakakodishwa na magari. Wenyewe wakwambia hii ni Christmas. Maana yake unajua nini? Maana yake ni kwamba wawapigia manasara makofi wanaposema Mungu ana mtoto. Unaposema Mungu ana mtoto yatokea yapi? Suratu Maryam, Mwenyezi Mungu asema waqalu ittakhadha arrahmanu walada, wanasema manasara Mwenyezi Mungu ana mtoto. Laqad ji'tum shay'an idda, hakika mumekuja na jambo zito sana. Uzito wake nini ya Rabbi? Asema takadu samawatu, mbingu saba za kurubia. Takadu samawatu yatafattarna minhu watanshaqqu al-ardu watakhiru al-jibalu hadda. Vitatu hivi, mbingu, ardhi na majabali yatakapoporomoka na kupasuka. Sababu nini? Sababu mmoja Waislamu, andau lirrahmani walada, ni watu wanapotangaza kwamba Mungu ana mtoto. Wama yambaghi lirrahmani an yattakhidha walada, haiwi kwa Mungu wala haiwezekani kwa Mwenyezi Mungu kuwa na mtoto. Sasa kila aliyetoka Christmas alitoka kutangaza Mungu ana nini? Ana mtoto. Hayo ndio maneno ya wazi kabisa. Kila aliyetoka kwa kusherehekea, na tutataja namna gani unasherehekea, maana sisi baadhi yetu tuna tabia hatuelewi hizi hadithi na aya. Kusherehekea si lazima ushike maiki uzunguke na gari, leo ni Krismasi. Si lazima ufanye hivyo. Kuna mambo tumewekewa, ukiyafanya unaambiwa wewe umesherehekea, hata kama ulikuwa umekaa nyumbani kwako. Tuko pamoja Waislamu? Christmas imekwisha, hivi tunaukabili mwaka mpya. Mwaka mpya tarehe 1 Jumapili. Christmas ilikuwa Jumapili na mwaka mpya vile vile ni Jumapili. Tutashirikiana na Mayahudi. Allahul musta'an. Mwenyezi Mungu atuongoze ila sawai sabil, kwa sababu ni masikitiko makubwa sana kumuona mtume wetu Muhammad asimama mpaka kufa atowanyasia watu watafautiane na Mayahudi, bali wenyewe Mayahudi walilitambua hili wakasema, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Anas fi sahihi Muslim. Walisemaje? Walisema, ma yuridu hadha ar-rajulu an yad'a min amrina shay'an illa khalafna fihi. Muhammad huyu tumempeleleza huyu, hakuna jambo lolote letu isipokuwa yeye asimama imara kutofautiana na sisi. Tabia yake huyu. Subhanallah, Mayahudi walimtambua Mtume Muhammad ya kwamba hataki mwenyewe kuwa sawa na sisi wafuasi wake. Tumesimama sisi tuko tayari kuwa sawa na Mayahudi. Ikhwatal iman, Mwenyezi Mungu asema kwenye suratu Al-Furqan alipotaja orodha ya sifa za wale ibadur rahman, akasema walladhina la yashhaduna zura, waja wa Mwenyezi Mungu wema, la yashhaduna zur, hawashuhudii kitu kinaitwa zur. Manake nini? Qala salafu hadhihi al-umma, Al-Hafidh Ibn Kathir kwenye tafsiri yake ametaja mfululizo wa wema waliotangulia katika wanazuoni wa tafsiri, wanasema azur a'yadul mushrikin, ni kusherehekea sikukuu za wale ambao ni washirikina kufaa. Kwa hivyo ni jambo ambalo Ibadur Rahmani, ikiwa tuko hapa Ibadur Rahman, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa Ibadur Rahman, hutompata mtu akisherehekea mwaka mpya wala Christmas wala sikukuu yoyote isiyokuwa sikukuu zile tatu ambazo tumezitaja mwanzo wa khutba. La yashhaduna zur. Wajaa an Umar radhiyallahu anhu, Umar asema la tadkhulu ala almushrikina fi kanaisihim yawma idihim, Musiingie kwenye makanisa ya washirikina siku ya sikukuu zao. Kwa nini? Fa inna sakhta tanzilu alaihim, kwa sababu hasira za Mungu huwateremkia siku hiyo. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema idha kana sakhtu tanzilu alaihim, ikiwa hasira za Mungu huteremka kwa mushrikun siku ya sikukuu zao, bisababi amalihim, kwa sababu ya kusherehekea kwao na kufanya kwao mambo ya kufru, faman yusharikuhum fil amali, yoyote ambaye atashirikiana nao katika amali hiyo, ama baadhi ya mambo akafanya ikatoka ishara kwamba wewe washerehekea, vile vile hasira hizi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni zenye kukufikia. Mwenyezi Mungu atuepushe na hasira zake. Sasa nikifunga khutba, nukta ambayo ndio muhimu inayotakiwa kufahamika ni kuhusiana na Muislamu kufanya jambo kisha akahesabiwa kwamba amefanya. Kuna ndimi mbili ndugu zangu. Kuna ndimi ya maneno na kuna ndimi ya vitendo. Na wenyewe wanakuambia ulimi wa vitendo ni mkali zaidi kuliko ulimi wa maneno. Yaani wanasema afadhali mtu akuambie na maneno kuliko mtu akufanyie vitendo. Hizi ndimi mbili. Lakini wengi wetu Waislamu ndimi ya kitendo hatuitumii. Ndio maana ukaona tumeingia kwenye maasi mingi. Ukimuuliza mbona wafanya hivyo? Sijafanya bana. Nasema mimi sawa, sijasema. Yaani tumekuwa sisi mpaka useme. Sasa tuliposhika upande mmoja kwamba mpaka useme ndo tukapotea, lakini sheria ya Mungu inaitakidi na inazingatia ndimi zote mbili. Dalili ya maneno haya, hadithi sahihi. Mtume alisema kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote utaingia peponi isipokuwa atakayekataa. Qalu, masahaba wakauliza, wa man yaba, na ni mzuka gani huyo? Maana yake atakayekataa kuingia peponi ni yupi? Yani walishangaa, yani umma wangu wote utaingia peponi isipokuwa atakayekataa. Huwa atakayekataa lazima tumjue ni mtu wa aina gani atakayekataa kuingia peponi. Walielewa vile tunavyoelewa, walielewa pengine kuna mtu atasimama aseme mimi sitaki, kumbe sio makusudio ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akawaambia man ata'ani, atakayenitii mimi dakhala aljanna, huyo ataingia peponi. Wa man asani, atakayeniasi faqad aba, huyo amekataa. Kwa hivyo Mtume hakufanya kitendo cha kukataa mpaka useme na maneno mistaki pepo, la, alitizama utakapomuasi. Tutoe mfano hapa, niseme hapa baada ya juma watu kila aliyehudhuria hapa atapewa shilingi 5,000 isipokuwa atakayekataa. Bila shaka mtashangaa nyinyi pia, 5,000 maisha ni haya, mtu 5,000 akataa, yupi? Tutaka kuulizana ni bahalulu gani huyo? Hebu tuoneshe na sisi. Kumbe makusudio atakayebaki atapata, atakayetoka ina maana hataki. Si lazima atuambie mimi sitaki 5,000. Unapotoka ukawasha honda lako ukienda, ina maana 5,000 zako sitaki. Tumefahamia na wapo mifano ile inawaleta tu, mmerusha chambo sasa nawaleta ili mfahamu ninalolikusudia. Jambo hili twatumia sisi katika maisha yetu na maneno yetu, isipokuwa kwenye dini ndio hatulitaki. Kwenye dini mtu akifanya kitendo ukimwambia hivyo unavyofanya maana yake ni hivi, atakasema haa, sijasema bwana. Sawa, hujasema, lakini hicho kitendo ulichofanya kina maana kwamba umekubali. Atakataa katu kwamba yeye amefanya lile jambo kwa kuwa amekubali. Lakini mwangalie, atakuja kwangu, tamfanyia vitendo tu vya makuruhu kumuonesha simtaki, Sijamwambia toka kwangu. Akija maskani takwambia yule imamu hana mpango, ana roho mbaya sana. Kwa nini? Nimekwenda kwake amenifukuza. Watu pengine wamjua imamu. Haiwezekani imamu wa Masjid Sheikh Nasr akufukuze bana. Utamwambia nini tena? Utaanza na utafikiri ni wanazuoni. Wajua Sheikh wa Swahili akwambia akufukuzae hakwambii toka. Ala. Kwa hivyo kwenye mambo ya kidunia akufukuzae hakuambii toka, vitendo tu vya kuonyesha kwamba hakutaki amekufukuza. Lakini kwenye dini ukimwambia hivi vitendo maana yake ni hii, atakwambia kwa nini nasema? Mpaka hapo mmenifahamu nadhani. Tayib. Sasa kwenye masala ya kusherehekea mwaka mpya na idi za washirikina, si lazima useme. Ukifanya mambo yafuatayo ina maana wewe washerehekea idi zao. Jambo la kwanza, tahniatuhum, kuwapongeza. Ukiwapongeza kwenye sikukuu zao kufar, hii maana yake wewe waridhika yale wanaoyafanya. Ukimwambia kafiri Merry Christmas, maana yake kwamba nakupongeza kwa kuitakidi kwamba Mungu ana mtoto. Kwa hivyo tahniatul kufar amrun la yajuz. Anasema Sheikh Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wa amma tahniatuhum bi sha'airi al-kufri al-mukhtassati bihim faharamun, kuwapongeza mushrikun kwa sha'air ambazo ni za kufri zinazowahusu wao ni haramu, bil ittifaqi, kwa ittifaqi ya Waislamu wote. Mithlu an yuhanniahum bi a'yadihim, kama mfano mtu kuwapongeza kwenye idi zao, Merry Christmas na nyinginezo. Ukiwapongeza ndugu yangu, ina maana wewe umekubali mambo yao wanayoitakidi. Aje ikiwa mtu ndo amekwambia kama hivi karibuni, sasa hivi tutasikia imma sisi tuwapongeze ama wao watupe tahnia, lakini mara nyingi huwa sisi Happy New Year, hello Steve, Happy New Year, hello Steve, Merry Christmas. Message ama mtumie picha ina maua maua na ule mti wa wakawakataa, na akutumie thanks bro, na wewe mjibu sikukuu njema bro. Yani manake sikukuu njema kwa kusema Mungu ana mtoto bro, ndo manake hiyo. Msitoe macho mkaniangalia, ndo manake. Ukisema Merry Christmas maana yake wewe wakubali itikadi mbovu za watu ambao si Waislamu. Ili la kwanza. Kwa hivyo usimwanzie wewe. Akikuanzia, Al-Allama Ibn Uthaymeen asema ikiwa atakuanzia basi unamwambia mwaka mwema, lakini wewe usianze kusema Happy New Year ama na mengineyo. Hili ni la kwanza katika alama ya kuonyesha kwamba wewe washerehekea idi zao. La pili ni bai'u ma yasta'inuna bihi fi a'yadihim, ni kuuza vifaa vote ambavyo wanatumia katika sikukuu zao, vifaa vote. Mfano wake mshumaha, mti wa Merry Christmas, kuuza baruti. Na unajua hizi ni siku watu wananunua kwa sababu ya kusherehekea hizo Idi. Hizi zote na kadi zimeandikwa Happy New Year na mengineyo. Zote hizi unapouza, maana yake wewe wakubali itikadi za wale watu. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wala yajuzu bai'u ma yasta'inuna bihi ala iqamati sha'airihim ad-diniyya, haifai kuuza vifaa vyovyote ambavyo wanatumia wasiokuwa Waislamu katika sherehe zao, kashumui, kama mishumaha, wa urudin, na maua. Happy New Year, Merry Christmas, chende maua kila upande. Ukija ukimwangalia kwenye jambo la dini alilowekewa na mtume wake, atakwambia corona imeharibu mambo. Pesa za maua na miti ya Krismasi anazo. Mwenyezi Mungu atuongoze. Tumefahamiana Waislamu, tuwe mbali na hizi barabara ambazo tumewekewa na sheria, kwa sababu tukizishika itakuwa tunaelekea pahali ambapo ni pabaya. Kisha wanazuoni wanasema Na mali yoyote itakayopatikana kupitia biashara hiyo ni mali ya haramu. Ukiuza mti wa Christmas, wewe kama Muislamu, na tuko baadhi yetu tumeifanya hiyo biashara na masimu mengi, ontumanie mzigo, siwajua Disemba hii bana, hiyo biashara ndio yaenda kweli kweli. Ukitukua pesa za biashara hiyo, umechukua pesa ya haram, kwa sababu umeuza vifaa ambavyo wanatumia wasiokuwa Waislamu katika kufurahi kwenye sikukuu yao, ambayo ni itikadi mbovu ya kuitakidi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana mtoto. Nadhani hii ni message ambayo ilikuwa nimekusudia kuifikisha kwenye msikiti huu, ikiwa imeendana na munasaba wa leo tarehe 30, kesho 31. Natumai tumefahamu sote na tutasimama msimamo autakao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake katika kutofautiana na wasiokuwa Waislamu na kukaa mbali na sherehe zao zote. Kuanzia leo ukitoka, piga a'udhu billahi na sikukuu zote, bakisha tatu tu, bakisha Eidul Fitri, Eidul Adha na Yaumul Jumua. Weka mbali birthday, weka mbali anniversary, weka mbali Mother's Day, weka mbali sijui Father's Day. Hizi zote ndugu zangu hakuna katika dini, wala ukiambiwa hakuna katika dini usiseme kwani kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani? Si aya hii wala si hadithi. Sisi twafanya mambo kupitia misingi ya Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maadamu hilo hakuna, usifanye mambo ambayo utajipa madhambi ya bure. Toka na hapo sisi wenyewe tunayo tele shekh, na tukaongeza na mengine kwa mambo ambayo hayatuhusu kabisa. Mwenyezi Mungu aupe Uislamu ufahamu wa kufahamu, na awape Waislamu nyoyo za kufuata miongozo ya Mungu wao Subhanahu wa Ta'ala na mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa'lamu anna Allaha yunadi ibadul mu'minina fayaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ikhwata al-iman, akhiran kuna nukta ambayo ya muhimu vile vile ningependa kuikumbusha yanayofungamana na zawadi. Zawadi zinazotolewa kwa minasaba ya sikukuu ambazo si za Kiislamu. Wanazuoni zawadi hizi wamezitafutia asili yake kwanza kuhusiana na zawadi baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wakasema ni jambo la faa, kama alivyopokea zawadi Mtume na akapokea Ali zawadi siku ya Nairuz, ikiwa ni siku ya sherehe, akapokea. Lakini zawadi hizo wanazuoni wakaziwekea masharti. Zawadi kutukua zawadi siku ya sherehe ya wasiokuwa Waislamu tumewekewa masharti. Sharti la kwanza, Isiwe ni zawadi ya mnyama aliyechinjwa kwa sababu ya sherehe ile. Kwa ina maana hufai kuchukua nyama, hufai kuchukua chakula cha aina yoyote. Kwa nini? Kwa sababu chakula kile kimepikwa kwa malengo ya sherehe ya wasiokuwa Waislamu. Bali si sherehe za wasiokuwa Waislamu tu. Hufai kula chakula, hufai kula keki iliyopikwa kwa sababu ya birthday, hufai. Na kama yafaa, toa dalili, kwa sababu dini hii yaenda kwa dalili ya kitabu na sunna. Hufai kula chakula kimepikwa kwa sababu ya birthday, hufai kula, na ukila umekula chakula cha haramu. Tofahamiana lakini vizuri, sio? Tayib. Kwa hiyo ukiletewa chakula siku ya Happy New Year, chakula kimepikwa ni kwa sababu ya Happy New Year, hufai kula na hufai kuchukua. Miongoni mwa masharti pia hufai kuchukua zawadi yoyote ambayo inaendana na munasaba ule wa ile sikukuu. Kwa mfano, hufai kuchukua zawadi kwa kafiri amekupa mti wa Christmas, hufai kuchukua. Hufai kuchukua koti la yule babu mzee ana ndevu chile kochi lehundu, hufai kutukua kochi. Hufai kutukua kofia lile kubwa. Hufai kutukua mshumaha. Hufai kutukua baruti. Jirani, niko na baruti gunia 6, nimeona mimi 4 zinanitosha, hizi 2 utawa piga wewe usiku. Hufai kutukua. Kwa nini? Kwa sababu ni vifaa ambavyo vinatumika kwa sababu ya mnasaba wa sikukuu kama ile. Tuko pamoja? Naliweka wazi hapa tulifahamu, ili mtu akifanya atakuwa amefanya kwa kujitia hamnazo na kwa sababu ya kibri, kwa sababu kibri alivyotafsiri Mtume ni batrul haki, kuikataa haki baada ya kwamba imekufikia. Mwenyezi Mungu asitupe nyoyo za kukataa haki. Mwenyezi Mungu atupe nyoyo za kukubali haki, hata kama itakuwa ni yenye kutuumiza, hata kama haki itakuwa yapingana na mazoea, tushike haki, tuachane na nini? Tuachane na mazoea. Allahumma izza al-islam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.